Sasa endapo utapewa loan alafu ukishasafiri upotee uingie mitini, haileti shangwe, haileti shangwe kiukweli. So mpaka sasa hivi kijana anaweza kutafutwa ili tujue either yuko hai, na kama yuko hai ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akate communication na wazazi wake, na kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akatae kulipa ile loan ambayo yajua wazi yeye ile. Guys, utashtuka sana na hichi kisa. Mimi siku zote hukuja hapa na kuambia kwamba hakuna kitu ambacho ni muhimu hapa duniani kama mzazi wako. Yaani mzazi wako anaweza akafanya kitu chochote hapa duniani ili amake sure ya kwamba wewe ambaye ni mtoto wake unaishi maisha ambayo ni bora ama unaishi maisha ambayo ni mazuri. Sasa bana, kuna huyu kijana ambaye yuko 974, that is Qatar, ambaye ametoka Kenya saidi ya Mombasa, ambaye aliweza kufanyiwa juu chini na mzazi wake ili aweze kupata vibali ambavyo vitamwezesha yeye aweze kusafiri kuja Qatar kufanya kazi ili aweze kupata maokoto ajisaidie yeye mwenyewe pamoja na familia yake ambayo alikuwa ni kama ni changa, yani alioa wakati yeye ni kijana ama ni mwenye umri ambao ni mdogo sana. Lakini sasa kwa sababu wale wana family, kwa sababu waliona kwamba huyu ni ngumu kupata kazi ndani ya Kenya ili aweze kujisustainisha maisha kulingana kile kisomo ambacho yuko nacho, wazazi waliamua kuchukua loan from a certain sacco ili waweze kumsaidia aweze kuja zake kazini. Na remember, na kulingana na vile ambavyo nimepata information, huyu jamaa alichukuliwa loan ya 200,000, si pesa kidogo sana, 200,000 ambazo alichukuliwa kutoka a certain sacco ndani ya Mombasa ili aweze kulipiwa agency fee, kutafutiwa passport na aweze kusafirishwa ili aweze kusafiri kuja Qatar ili aweze kufanya kazi. Na kiukweli kabisa alibahatika na kujafanya kazi ya cleaning, na baada ya kufanya kazi kwa muda, wazazi wake walitarajia ya kwamba ile loan ambayo walishaichukua kule, huyu kijana ataweza kuilipa yeye mwenyewe, kwa sababu ilikuwa na he was supposed to pay with 20,000 more, of which alikuwa anafaa alipe 200 and 220,000, yani 220,000, 220,000 juu, 20,000 ndio kwanza juu ili alipe. Na yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa alipwa mshahara wa 40,000 kulingana naye mwenyewe, ilikuwa ni rahisi kwake sana afanye kazi kwa miezi kadhaa ili aweze kulipa ile loan ambayo alichukuliwa na mzazi wake. Sasa hii imekuwa balaa kwa sababu mzazi analalamika kwamba huyu kijana alilipa ile loan ndani ya miezi miwili peke yake, ambayo alilipa 60,000 peke yake within 2 months, na kijana akaweza kupotelea hivyo, akaingia mitini, akakata communication na mke wake ambaye amemwacha nyumbani kwa wazazi wake, akakata communication na babake, akakata communication na mandugu, mama yake, yani na familia yake yote, aka make sure ya kwamba hakuna mtu yoyote ndani ile family ambaye ana communicate na yeye. Na mpaka sahi as we are talking, kuna information ambayo imetolewa kwa wale family members ama wale watu wake wa karibu ambao wako 974 ili waweze kutafutwa huyu kijana aeleweke shida iko wapi. Je, yuko kazini ama hayuko kazini? Na kama yuko kazini, je, yalipwa ama halipwi? Na kama yuko kazini yalipwa, je, tatizo ni gani ambalo limemfanya mpaka akate communication na wazazi wake? Na je, kama kuna tatizo lolote, ni kitu gani ambacho kimemfanya awanyamazie, ama ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka ile loan ambao wazazi wake waliisainia na pamoja na magarantiz wake ambao waligaranti ile loan ili ile pesa iweze kutoka hawakuweza kulipa. Of which mpaka sahii mzazi analalamika in a way that yasema wale watu ambao aliwafata karibu ili waweze kumgaranti ile loan ili ile pesa iweze kutoka, wameanza kufuatwa hao ili wachukuliwe pesa zao kwenye akaunti zao. Kwa sababu gani? Loan imechukua muda mrefu haijaweza kulipiwa. So let me make, acha nikufundishe kitu kimoja. Kuna some of you guys you understand this, some of you guys you don't understand this. In case umechukua loan kwenye certain sacco ama bank, lazima uko na magarantiz wako ambao watakugaranti ile loan ya kwamba huyu tunampa loan na hii loan atailipa, na endapo hatalipa hii loan, then I am ready mimi pesa yangu ichukuliwe kwenye akaunti yangu. Yani kama mimi na wewe tuko kwenye akaunti moja, as in, mimi tuko kwenye bank moja ama sacco moja, let's say like mimi niko Equity na wewe uko Equity, ama mimi niko KCB uko KCB, kitu kama hiyo. Ukishinda chukua loan, mimi kama umechukua loan kwa Equity Bank na mimi niko kwenye Equity Bank, I'm the only person that naweza nikaruhusiwa nikusainie wewe, yani nikuguarantee, of which ni kama Na kusimamia in case of anything, mimi niko radhi ama mimi niko wazi ya kwamba naweza nikachukua hizo lawama zako, of which yule mzazi alitafuta watu ambao yawafahamu pale kijijini ili waweze kumsainia in a way that unamwambia tu mtu, tafadhali mtoto wangu ataka loan, naomba unisainie, yani unisimamie, yani hii loan, in a way that wale watu wa banke wataona ile loan, mtu fulani na mtu fulani amesaini hii loan, in case of anything, huyu akishindwa kulipa basi tutaenda kwa huyu tuchukue pesa kwenye akaunti yake. So kama mimi niko na 20,000 kwenye akaunti yangu na wewe umeshindwa kulipa ile loan yako ambayo umechukua na mimi ndio nilikusainia ile loan, basi watakuja kwangu watanyakua ile pesa yangu pale, wataitoa forcefully ili waweze kuibandika pale kwenye loan ili waweze kutoa ile pesa yao. Na kama uko na shares zako kwa akaunti yako pia watachukua ili waweze kulipa ile loan. So this is what is happening at the moment kwa huyu mama, kwa sababu wale watu ambao wote walimsainia ambao ni watu wana vijiji na watu wengine mafamily members, wameweza kukatiwa pesa kwa akaunti zao ili zile pesa zichukuliwe ziweze kulipa hino loan ambayo huyu kijana alichukuliwa ili aweze kusafiri kukuja 974. Sasa hii kilio cha mzazi ni kwamba anahuzunika kwa sababu yaingiliwa na wale wanavijiji ama yaingiliwa na wale watu ambao walimsainia, in a way that kila mtu anakuja anamuuliza, mimi nilikusainia loan, sasa hii loan inakushinda kulipa, sasa mimi nakatiwa pesa zangu. Please ongea na mtoto wako aweze kulipa hino loan, ama wewe pia uweze kulipa hino loan. Na kama mtashindwa next month mimi nikikatwa pesa tena, basi tutajikusanya sote ambao tulikusainia ili tuje tuchukue virago ndani ya nyumba yako. Tufanye nini? Tufanye juu chini, tutafute mahali hata kama ni kuviuza kimnada, ili pesa yetu iweze kurudi, kwa sababu tumechoka kukatiwa pesa. Na hicho ndio kilio cha huyu mama, kwa sababu mtoto wake mwenyewe aliyemzaa mwenyewe na ambaye alimhurumia mwenyewe na kumuonea huruma, yani ili aweze kutafuta mokoto kivyake mwenyewe, aache kuwa mtaani pale na kuhangaika, aache tabia za wizi, yani aende nje ili aweze kushughulikia familia yake yeye mwenyewe, mtoto wake pamoja na mke wake. Vimemshinda. Mtoto amemwachia mzazi wake, mama bibi amemwachia mzazi wake amshughulikie. It's so sad kikweli. Mimi nimepata hii story juzi, si jana, juzi ndo nilipata hii story na I was trying to make sure that naweza nikaileta vipi ili ikuwe funzo kama kwa wengine, kwa sababu I know a lot of people wamepitia hino way, eh? Kwa sababu watu wengi sana kuna kale kaugumu fulani kakupata a certain amount kakaribu, yani in case kama mtu anataka kusafiri kwenda zake Uarabuni ama nchi yoyote ya uzunguni ile, na kama anatakikana alipe commission, utapata asilimia kama 60 ya Wakenya wengi wao lazima either wauze vitu ama wachukue loan ama watafute mikopo kwa ma uncles ama wafanye michango kwenye family, na wengine wale ambao wameajaliwa tayari mashallah wako mbele mbele, wale huwa wana pesa zao taslimu, ama mtu amesave pesa zake kwa sababu anakuwa anafanya kibarua huku na huku, amesave tayari pesa zake na ikishaingilia ni wasafiri. Lakini wengi wetu ambao wengi yani ambao wanatoka kwenye familia duni, nitasema hivyo, samahani, ni wale ambao utaona wengi wao wanatumia michango ama kuchukua loans ama kukopa mtu directly ili aweze kusafiri, baadaye aweze kulipa mdogo mdogo mpaka ile pesa iweze kukamilika. Sasa endapo utapewa loan alafu ukishasafiri upotee uingie mitini, haileti shangwe, haileti shangwe kiukweli. So mpaka sasa hivi kijana anaweza kutafutwa ili tujue either yuko hai, na kama yuko hai ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akate communication na wazazi wake, na kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akatae kulipa ile loan ambayo yajua wazi yeye ile loan alichukuliwa ili aweze kusafiri. Na je, yule mke aliyemwachia mama yake na yule mtoto aliyemwachia mama yake ana nia gani na yeye? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.